Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yaani
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me?
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, saseni, hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. So guys, as you can see hapa niko na Becky, mamake na daktari ameweza kufika hapa. So guys, msisahau kusubscribe na pia muweze kushare. So, mambo Becky?
Poa sana.
Mambo mama?
Poa.
Daktari, habari yako?
mzuri zaidi.
Uko poa?
Niko poa.
Yeah. So Becky, mliweza kusema niweze kuita daktari.
Yes.
Alikuwa mbali lakini nikasema acha nimuite.
Yes.
Yeah, ndio ameshafika.
Thank you so much. Nasema ni asanti. So the reason why tumekuja hapa leo ni juu si unajua zile mashida tumekuwa nazo. Kwanza ulinisaidia, nimeshukuru. At least sahii miguu zinaweza tembea na sina, as in niko tu sawa health wise. But sasa kwa ile nyumba kuna pesa yangu niliacha na ni pesa mingi na sifeel ikiwa right for myself and for my mom kuacha hiyo pesa iende hivyo. So tulikuwa hapa tunataka tukubeg tusaidie hiyo pesa tuende tuipate juu it's really a lot of money na ni kitu na imekuwa inanikula kichwa for so long, ndio maana nikatafuta Trish nikamwambia akutafute mi nipate pesa yangu juu sijakuwa poa tangu the other day we were there, nimepona lakini bado napata disrespect, bado nakuwa rejected, na hiyo ni nyumba yangu, hiyo ni mali yangu. Again, pesa yenye mi nataka some amount ilikuwa ya mama yangu, so lazima nimrudishie pesa yake hata kama mi ni daughter wake. So sijui kama utatusaidia ama kutaendaje.
Yes, usaidizi mpaka nisaidie tu. Sio ndio inakuwa kazi yangu. Kazi yangu ni kusaidia kama daktari. Ujue huyo msichana huyo anaitwa Sabrina.
Sabrina.
Huyu ndio tena bado alirudi kwa watu wa uchawi.
Unajua mimi like tangu hiyo siku sijarudi huko, so hata sijui wanaendeleaje na huyo mtu wake. Mi kitu tu nataka pesa yangu, na kama bado hasikii. Na unajua tulienda pale, mimi nikamwambia vile alinifanyia na akakataa. Trish alikuwa hapo, alikataa kabisa. Hata unaweza uliza mama yangu, alisema yeye amekuwa hata akiniombea, which ni uongo. So sijui utatusaidia aje hapo sasa.
Usaidizi mtapata tu. Si mimi niko hapa. Si mimi kila kitu ni kuombea. Na kusaombea yeye atarudisha hizo pesa. Ziko ako nazo. Ako nazo. Na nikisaomba nimeomba tu vizuri. Wewe hujui vile niliomba alafu tena ukatoka kwa wheelchair. Sasa ni kitu gani tena ingine inaweza sinda mimi? Na mimi ndio kazi yangu. Na Mungu ndiye alinipa. Sisemi nilinunua. Mungu hiyo kipawa Mungu ndiye alinipa. So vile Mungu alinipa hiyo kipawa kama hiyo, bado mtaomba na pesa zenu ziko mtapata. Huyo Sabrina hajakula hizo pesa zote, ni doo mingi. Hawezi kula zote, hawezi kula zote.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Ametoa tu kidogo tu. Kidogo tu.
Na Sabrina, daktari ako wapi?
Sabrina alienda, alijifanya anaenda amekaa huko UG. Na yuko UG Uganda. Yuko tu hapa Kenya. Yuko tu hapa Kenya, hata mahali yeye yuko. Nikiangalia sasa hii naona tu ako hapa.
Alienda kufanya nini?
Si ndio hiyo hiyo mali alienda kwa hiyo nini kuchukua uchawi hiyo uganga yake hiyo.
Wow.
Hata after kumconvince, unajua hiyo siku tulimwambia vile amekuwa akinifanyia, nikamwambia mi najua ukweli, na yeye hakuwa anataka, like alikuwa against, alikuwa anakataa, anasema anga oh, yeye hajui anything to do with uchawi, anasema anga oh, yeye amelelewa kwa church, hata amekuwa ananiombea vitu mingi, akakataa kabisa, akasema si yeye alikuwa amenifanya nikae kwa wheelchair.
Ni yeye. Hiyo ni yeye, ni yeye. Hata kama alienda Uganda, ujue Uganda imebeba watu wengi wa uchawi.
Yeah.
Lakini hata kama ni watu wengi wa uchawi, mimi mwenyewe ndio nikiomba uchawi hiyo inaendaga tu inasambaratika kabisa kabisa kabisa. So mimi
Mom, uko aje?
Niko sawa.
Uko poa. Mkono inaendeleaje?
Kabisa. Mkono inaendelea tu sawa.
Iko sawa sahi?
Kutoka wakati tuliombewa na daktari, leo niko sawa.
Ime recover recover.
Iko sawa.
Yeah. Daktari naona ulimsaidia pia sahi yako at least.
Yes, ni mimi. Mimi nilisema hiyo kugusa. Si uliona mimi hakuna kitu hata naweza paka kwa mkono. Mkono yangu ishapatiwa nguvu na Mungu. Sasa mimi niliweka tu mkono yangu kwa hiyo mahali iliumia. Nikasema Mungu, ponya mtoto yako na mtoto yako apone, arudi vile alikuwa anafanya na mkono yote mbili, aendelee na kufanya.
Si unaona hata venye wakati hiyo ingine ilikuwa imefura.
Ilikuwa imefura.
Usilikuwa imefura?
Saa hii si
Sasa unaona inarudi mzuri.
Sahi?
unaona
Yeah.
Yeah.
iko sawa.
Yeah, iko sawa.
Hata niko karibu kutolewa hii kitu.
Eh.
Hivi karibuni itatolewa.
Niko karibu.
Tulienda hosi tukaambiwa like
Hiyo
Iko sawa.
in like 2 weeks hivi ama 3 atakuwa
Itatolewa.
Itaenda kutoa hiyo.
Naona hata mkono ilikuwa imevimba lakini sasa iko sawa.
Ilikuwa imevimba zaidi, hata mimi niliona nikasema, hey, hii
Saa hii iko
Eh, alikuwa ako hivi yake. Hata nilikuwa namhurumia.
nako hii hivi, lakini saa hii
Saa hii iko sawa.
Eh.
iko na hata mimi naona. So maombi, mtu asicheze na maombi.
Yeah.
Sasa huyu Sabrina hata
Yes.
Maombi ndio kila kitu.
after kumconvince bado ameenda tuko sasa ameenda kufanya nini kwa wachawi this time round juu ashanipokonya bwana.
Sinaweza kuwa ameenda kufanya mambo, mambo ni mingi. Ama ni aje daktari?
Mambo ni mingi, mambo ni mengi.
Eh.
Wewe unauliza hivyo.
Hey.
Mambo ni mingi. Hata saa ingine wacha nikuambie. Saa ingine tena bado alienda huko, akishaenda huko ndio anataka sasa aweke we chini, unakuwa tu mtu wa kulala tu.
Eh.
Unalala nini?
Uamuki.
Siamki.
Mimi ni mgonjwa, mimi siwezi amuka.
Imagine.
Mimi siwezi amuka. Na kuongea unaongea mzuri, lakini mwili unasikia ni mbaya.
Ni mbaya.
So mtu
Unajua you never know ameenda huko kufanya nini.
By the way, what she's up to next? Mimi sasa nataka tu hata nipatane na yeye nimwambie tu aniachilie kabisa juu mimi nimechoka.
Unajua rafiki yako ni ile anaweza kuangalia daktari aone huyu msichana ni wa maendeleo. Yeah.
Kabisa.
Na
Yeah.
Kabisa.
amue kunifanya nikuwe nothing.
Basi. Wewe ubaki tu maybe ulikuwa na something na anataka uwe sasa huko umebaki tu nothing, hauna kitu kabisa. Hiyo ndio kazi bado unaona kama anafanya. Because alishajua ya kwamba huyu ni wa maendeleo.
Yeah.
Mimi kama naweza kuacha yeye tu hivi aendelee, huyu atakuwa very rich, totally rich. Na hiyo ndio hataki.
Kwanza kama ashaona mi nishapona mguu sasa next sijui ni wapi anaenda kuniumiza sasa.
Hapana. Kitu iko mimi very dangerous, lakini
She's dangerous. Huyo msichana ni very dangerous.
Daktari anaweza wapea kinga.
udangerous yake haiko mzito kuliko maombi yangu.
Kabisa.
Maombi nikisaomba na hiyo udangerous yake inapotea, hata inapotelea kwa nyasi.
Eh.
Ni kama ulizaona kama nini, nyoka inakimbia kwa nyasi, inakimbiaga alafu inaingia inatoka, inaingia inatoka, uoni.
Hata uioni.
Naona nyoka ndio hiyo, dakika kidogo, oh, nyoka imeendaga. So maombi ukishafanya kila kitu itakuwa mzuri, usiogope. Uko na daktari. Kama ungekuwa huna daktari ndio ungesema ai, sasa hii itakuwa namna gani?
Unajua daktari nilikupigia simu.
Ndio.
Msichana alianza kuniambia akiwa na mama. Mama ulikuwa unasema aje tuitie daktari akuje. Walikuwa wameshinda wameongea. Daktari na ulikuwa mbali. Ukaniambia ni ngoje. Unajua daktari na kutravel noma.
Lakini tunashukuru juu umekuja. Mi nataka tu kukua
Hata kama atachelewa lakini amefika.
at least ame show up.
Yeah.
Mimi wacha nikuambie, hata kama niko mbali, naweza kuwa Nigeria, naweza kuwa Amerika, lakini bora tu, hata pengine ulikuwa kwa hali mbaya kabisa, imebakia dakika 10 ukufe, na nimefika, ikibakia dakika 1 tu uende, na nimefika tu, nagusa wewe tu hivi, naombea wewe tu hivi.
Moja.
Shapona.
Sasa kuna nini? Kuna kitu ingine.
Kama mama anaendelea vizuri, hata mama leo naona like uko wapi?
Niko sawa. Huoni hata uso
Eh.
Iko ina hey, na meta.
nimechangamka.
Ile siku alikuwa analia daktari, unakumbuka? Eh.
Nilikuwa naumia,
Alikuwa analia.
Eh.
naumwa.
Alikuwa anaumia.
Eh. Na mkono.
Nilikuwa naumwa sana.
Alikuwa anaumia.
Unaumwa na mkono na tena unaumwa na mtoto wako.
Nilikuwa
Si ndio hiyo?
Si unaona hata mnaweza tembea na mama.
sasa at least.
Ai, si tuko tu sawa. Si hata tumetoka home hivyo. Ndio tukuja hapa tupatane na daktari na
Niko sawa.
Yeah.
tunashukuru sana.
Daktari, itakuwa vizuri sana tukivenye tumepatana hivi. Pia tuweze kuita huyu kijana anaitwa George. Si ndio daktari?
Yeah.
Aweze kuja hapa, aweze kutuambia hiyo mambo ya title deed. Kama like ameamua atampea pesa ama najua hiyo nyumba iko na 50-50. So tujue atafanyia aje.
50-50.
Sasa sijui mipango zake pia ni gani.
Mm.
Unaona, hatujakuwa tukiongea. Sisi tulitoka pale ile siku hatujarudi.
Mm. Mm.
So nilikuwa nataka leo tuombe then tuone kama tutamtafuta, akipatikana ni sawa.
Mm.
Unajua pia yeye anaweza jifanya hataki kupatikana. Unaona?
Atapatikana.
Na mimi siwezi bembeleza binadamu, ni kitu mimi siwezi.
Mimi nakuambia atapatikana, atapatikana. Maombi inaitaga mtu. We hujaona kama mtu tuseme iko Britain na mtu iko Kenya, na mtu iko Kenya ndio mtu wa maombi, anaweza ombea yeye kama ako huko anasikia mbaya kabisa mali huko, lakini jina tu, jina tu, unaomba unaomba unaomba, unataja jina yako, unataja jina yako, alafu baadaye anarudi tu ako sawa mpaka una
Jina tu namtaja.
Hebu to hope for the best. Mimi I hope atakuja, but nashukuru sana umekuja and I'm very thankful. As in, mi niko tu shukrani zangu pokee.
Ndio.
It means a lot to see you here. At least you've made it here na mi nashukuru tu juu penye unatoka nayo ni mbali.
Mm.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Mam, na wewe unaweza mwambia aje?
Mimi nimeshukuru sana daktari at least. Sababu hata hiyo unasikia eti mali hiyo ni nusu nusu. Mimi nikiangalia huyo nani George hakuwa ametoa pesa yenye hiyo inaitwa half half. Sisho, acha nikwambie ukweli. Ni kama mimi nilikuwa nimegharamika kwa hiyo kitu, lakini sitakangi kumuonyesha vile.
Yeah. Eh.
Unajua sasa nilikuwa nimembeba kama mtoto wangu, lakini venye tu wamenionyesha madharau, sasa roho yangu imetoka kwake.
Eh.
Sasa hiyo mnasema nusu nusu, hata sielewi ni nusu nusu gani.
No.
Mm.
Oh.
Ni kama mimi nilikuwa nasaidia watoto wangu, unaelewa?
Oh, eh.
Sababu mimi ndio nilikuwa hata nimempea pesa ndio aende ng'ambo. Sababu sasa nilikuwa
Kwa hivyo that's mean like wewe unadai sana huyo kijana because ni
Namdai pesa mingi sana juu.
ni mingi.
kama yeye hajatoa kitu, like ni wewe mum ndo alikuwa anasimamia.
Si hata
Daktari,
Mm.
sidhani,
Mm.
umesikia?
Mm.
sioni hiyo nusu nusu, lakini ni venye tu unakuanga, unajua mimi ni mama, siwezi sema hakutoa asione it is as if nilikuwa
Yeah.
Una side na mimi.
na sasa ndio maana nasema ni nusu nusu,
Mm.
Yeah.
lakini ukiangalia ai,
In real sense si nusu nusu.
Like
Juu pesa ya kuenda kwenye alienda ni sisi tulimpea. Actually hakutoa even a cent.
yeah, I know. Kwenda unajua, alafu pia kwenda majuu. Najua venye unahitaji sijui nini, vitu pesa ni mingi daktari.
Mm.
Kuna mtu hata nasikia anasema alienda na 400K, mwingine anasema pesa ni we,
Ni mingi.
Ai, pesa
kwenda majuu ni mingi sana.
Tumalize yote.
Yeah. Na mkaamua kumtolea na ile mama akakutrust kama we mtoto wake, akasema aje, mtoto wangu uko hivi na
Sasa ni
Mm.
hivi.
Sasa mimi kama ataweza kukuja, hebu tusaidie sasa. Ukimuita at least tuone venye tutafanya.
Yeah. Venye mtalika atakuja
Niache kuumwa, hiyo pesa ni mingi.
Mm.
yake.
Inaniuma.
Juu mnadaiwa tena madeni, tena mko na vitu mingi.
Madeni ni mingi.
Yeah. Na pia wewe unahitaji ufanye vitu zako.
Pia mi nataka nirudishe pesa yangu mimi nijijenge kama mtu, unaona. Mi amenirudisha like 10 miles behind.
Nyuma.
So it's not a good thing, but pia it's never too late, never say never though.
Yeah.
So let's hope for the best.
Lakini kama daktari kama yule kama ndo huyu hapa amesimama.
Mm.
Hakuna kitu like Mungu hawezi tenda.
Ai, sio kitu nilisema wakati ule hakukuwa anaweza. Hata saa ile nimeshaombea yeye, niliombea yeye pale. Hmm? Si tulikuwa tunabeba yeye tu, anakaa tu hivi hivi hivi.
Hivi pole pole.
Sasa tunaona leo anakaa very steady.
Yeye amesimama. Yeah.
Yeah.
Hizo mguu zilipoona hiyo siku.
So siku hiyo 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 hiyo
Ulikuwa unasikia vizuri kwanza ukakimbia kimbia.
na mimi siku hiyo nilisema wewe hapana kulaga na pia utakula. Ulikula ama hukukula? Si ulikula kabisa mpaka kwa kunywa chai kabisa.
Alikula, alikula.
Chakula wewe ingiza na inaingia taratibu kabisa. Aiya.
Usiniambie usiku ulikula.
Eh,
Hiyo siku nilitwanga chakula vibaya sana. Mimi hata nikawa walikuwa wamefunga hadi appetite.
hiyo ni kutoa. Sasa wanafungaga
Haukuwa unakula? Eh?
Hata huyo bwanake.
appetite, wanafungaga appetite.
Wanafunga mtu asikule ili akonde.
Asikule akonde kabisa, akonde kabisa, alafu watu wako waseme oh, ule naye ameshikwa sasa ni ukimwi, ukimwi kubwa.
Eh.
Na ukimwi kumbe hakuna hapo,
Ukimwi unasema ukimwi.
Eh.
hakuna, wamefunga tu appetite.
Yeah.
Hata hawa walistuka.
Eh. Huyo msichana Sabrina alishtuka sana.
Sabrina walistuka venye walimuona kama ameamka kwa wheelchair.
Nilishtuka sana.
Waliamka nini? Walistuka.
Na
Walikuwa wameshtuka vibaya.
Walistuka.
Unajua daktari venye uliombea huyu, tulienda akakalia wheelchair like asiende direct. Huyu akawaamkia sasa kuwashtua.
Hiyo ilikuwa ni lazima astuke, na hiyo mastuko yake hiyo usione ilienda hivyo, alistuka na akaenda na akaenda kwa choo akahara na kuhara.
Aha. Hapana.
Akasema, "Oh, nilikuwa nafikiria nimeshamaliza huyu.
Ehe.
Tena bado yuko tu namna hii."
Eh?
Imagine.
Ah, yeye angekosa alihara sana.
We.
Like alishtuka, unajua kama umefanya madawa zako, alafu mtu aamuke.
Alihara. Si ndio hiyo? Eh, eh,
Eh?
Ama kama vile mtu analazwa hospitali alafu tena huyo mtu aamuke.
eh.
Eh.
Unajua kuna watu wanakanga in coma.
Eh.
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 Like unaweza lazwa hata ukae sana. Ukiamka, mtu amekufanyia hivyo hata anasikia kama anaweza jiua.
Sasa
We, ndio maana walistuka hivyo.
Juu umeamka.
eh,
Eh, juu
We.
mimi nakwambia alistuka na akaenda kwa alihara, hata
tumesucceed.
Eh.
yeye mwenyewe ndiye alikuwa karibu abaki hapa kufe.
Mm. Eh? Ehe.
Eh.
Ndio maana sasa daktari anatuambia sijui alitravel akaenda kuongeza saa mauchawi zingine.
Ehe. Ehe.
Yes.
Si unasikia daktari amesema alitravel.
Lakini daktari hawezi kujia,
Sasa unajua ni kama ameenda kujiongezea nguvu.
Hmm?
hawezi rudishia kwa mtoto wangu venye ameenda.
Ah, hiyo hapana.
Daktari alimweka kinga.
Hiyo sasa ameshaweka kinga kabisa, akijaribu tu hakuna kuna.
Oh, thank you. Eh, eh, asante.
Yeah.
Mm.
Hata daktari unaweza pia akalie wheelchair kama vile alikalia.
Hiyo ndio nilikuwa naogopa.
Huyo
Pia yeye akalia yeye vile mimi nilikalia.
si ndio kazi yangu.
Mm?
Kama bado anajaribu kuendelea, anataka afanyie huyu mabaya mabaya hiyo, yeye ndiye atarudi kwa hiyo wheelchair.
Mm. Akae kwa
Eh, imrudie.
akikaa chini hataweza kutravel.
Si basi.
Eh, imrudie.
Mm.
Atakuwa anafikiria kutravel, nadhani atafikiria aje.
Yeye pia aone huyu mwenzangu ulikuwa anafanyia namna hii, kumbe alikuwa anasikiaje?
Yeah. Mm.
Eh, eh.
Tumeteseka sana, hata yeye imrudie asikie.
Na yeye sasa yake itakuwa hivi.